Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yaqulu al-imam al-mujaddid Shaykh al-Islam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala fi kitabihi الرد على الرافضة. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يكون خلفي 12 خليفة، أبو بكر لا يلبث إلا قليلا. رواه البغوي بسند حسن. Miongoni mwa adilla kuhusiana na kwamba khalifa wa kwanza baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakri, na kwamba kuna dalili ambazo zimethibiti hasa hasa kwa Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu kwamba yeye ndiye khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hizo dalili ni hii hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yakunu khalfi 12 khalifa, kwamba itakuwa baada yangu makhalifa 12. Yani Mtume anaelezea kwamba baada yake watatokea makhalifa 12 ambao watakuwa ni makhalifa wa Waislamu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema alayhi salatu wasalam, Abu Bakr la yalbas illa qalilan, miongoni mwa hao makhalifa kutakuwa na Abu Bakr. Yani Abu Bakr atakuwa ni miongoni mwa makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. La yalbas illa qalilan, hatokaa katika utawala isipokuwa kidogo. Na kweli mwenye kutazama katika ukhalifa wa Abu Bakar radhiyallahu anhu haukuwa mrefu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitawala takriban mwaka mmoja radhiyallahu ta'ala anhu, alitawala takriban mwaka mmoja au haifiki miaka miwili radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo alitawala kidogo. Rawahu al-Baghawi bisanadin hasan. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Baghawi kwa isnadi ambayo ni hasan. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu kwa nasi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khalifa miongoni mwa makhalifa 12 aliyowasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba wote watakuwa ni miongoni mwa Makuraishi. Miongoni mwa dalili alizozitaja Sheikh hapa ni hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqtadu billadhaini ba'di Abi Bakr wa Umar, wafateni waliokuwa baada yangu Abu Bakr na Umar, wafateni wale waliokuwa baada yangu, mfateni Abu Bakri na Umar, yani mfate manhaji yao na mwenendo wao. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa hasanahu Ibn Majah. Hadithi hii ameipokea Ahmad na Tirmidhi na akawa ameifanya Hasan Ibn Majah wal Hakim wa sahaha. Wa rawahu at-Tabarani an Abi Darda, na ameipokea pia al-Imam at-Tabarani kutoka kwa Abi Darda wal Hakim, na al-Hakim pia ameipokea an Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma radhiyallahu anhu kwamba yahtadu billadhaini min ba'di Abi Bakr wa Umar, wafateni wale ambao wanakuja baada yangu, yani viongozi wanaokuja baada yangu, mfateni Abu Bakri na mfateni Umar. Hii hadithi ina shawahid. Miongoni mwa shawahid za hadithi hii, yani hadithi, yani shawahid ambazo zinaipa hii nguvu, hii hadithi nguvu, ni hadithi ambayo ameipokea Imam Ahmad au Abu Daud na Tirmidhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu wanaokuja baada yangu. Na miongoni mwa makhalifa waongofu waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakr na Umar, na makhalifa waongofu ni Abu Bakr na Umar na Uthmani na Ali. Hii hadithi inazungumzia kuwafuata makhalifa wote waongofu, na Abu Bakr na Umar walikuwa ni miongoni mwa makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa mambo ambayo yanashuhudia pia hii hadithi ni maneno ya ahlul ilmi kama Sayyid tabi'in Abu al-Aliya, na hii riwaya ameipokea Imam Ibn Jarir al-Tabari rahimahullahu ta'ala bi isnadin hasan, aliposema Abu al-Aliya wakati akitafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina as-sirata al-mustaqim, alipoitafsiri ihdina as-sirata al-mustaqim, shikamaneni na njia iliyonyoka, as-sirata al-mustaqim. Abu al-Aliya ar-Riyahi akasema as-sirata al-mustaqim huwa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa sahibahu, ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa sahibahu Abu Bakr wa Umar. Hii athar ya Abu al-Aliya aliyopokea al-Imam Ibn Jarir al-Tabari kwamba Abu al-Aliya alipoulizwa nini maana ya as-siratul mustaqim, alijibu akasema as-siratul mustaqim ni Abu Bakr, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakri na Umar. Yule aliyemuuliza Abu al-Aliya alitoka akaenda kumuuliza Al-Hasan Al-Basri, alimuuliza Al-Hasan Al-Basri kwamba Abu al-Aliya anasema kwamba as-siratul mustaqim ni ar-rasul wa sahibahu Abu Bakar wa Umar, kwamba njia iliyonyooka ni Mtume na Abu Bakr na Umar. Huyu Al-Hasan Al-Basri rahimahullah akasema kumwambia yule bwana akasema, fa innahu aswaba wa nasah, hakika amesema kweli, amesema kauli ya sawa na amenasihi, amesema kauli ya sawa na amenasihi. Kwa nini? Akasema lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, lianna as-sirata al-mustaqim huwa an-nabiy wa Abu Bakr wa Umar wa sahaba, kwa sababu njia iliyonyoka ni Mtume na Abu Bakr na Umar na masahaba. Faman tamassaka bihadi sahaba, mwenye kushikamana na mwenendo wa masahaba, kana mutamassikan bihadi Abi Bakr na Umar, anakuwa ameshikamana na mwenendo wa Abu Bakr na Umar. Kwa nini? Kwa sababu Abu Bakr na Umar ndio viongozi wa masahaba. Abu Bakr na Umar ndio viongozi wa masahaba, na wao Abu Bakr na Umar ndio ambao wanamathil hadi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo hii inakuwa ni ad-dalilu al-akbar kwamba Abu Bakr na Umar ni viongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa an Hudhaifata radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni la adri ma qaddara baqa'i fikum. Mtume anawaambia masahaba zake, anasema tambueni, hakika mimi sijui kwamba ni muda gani uliokadiriwa kukaa na nini. La adri ma qadara baqa'i fikum, sijui muda ambao umekadiriwa kukaa na nini, yani muda wa kuishi na nini, sijui kuna kiasi gani ambacho kimebakia katika muda. Akasema kwa hiyo ikiwa nitakuwa nimeondoka, Takdira bil kalam, ikiwa nitakuwa nimekufa nimekuacheni, fakhtadu billadhaini min ba'di Abi Bakr wa Umar, wafateni wale ambao watakuwa baada yangu, nao ni Abu Bakari na Umar. Watamassaku bihadi Ammar, na shikamaneni na muongozo na maelekezo ya Ammar. Abu Bakari na Umar ndio walikuwa watawala baada ya Mtume, kisha Uthman, kisha Ali. Na muongozo wa Ammar, maelekezo ya Ammar ni kumfuata Abu Bakr, Umar na kuitakidi utawala wa Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali. Huu ndio mwongozo wa Ammar ibn Yasir. Mtume akasema waqtadu bihadi Ammar watamassaku bihadi Ammar, shikamaneni na mwongozo wa Ammar. Yani kwa maana shikamaneni na yale maelekezo yake na yale aliyoshikamana nayo. Na Ammar alikuwa ameshikamana kwamba mtawala baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar na Umar. Wama hadathakum Ibn Mas'ud fasaddiquhu, na yale aliyokuhadithieni Abdullah ibn Mas'ud basi msadikisheni. Yale aliyokuambieni Abdullah ibn Mas'ud basi msadikisheni. Rawahu Ahmad wa ghayruhu, hadithi hii ameipokea Imam Ahmad na wengineo. Wajaa fi riwaya, nimekuta katika riwaya akasema hivi, law istakhlaftum law istakhlaftukum au law istakhlaftu alaykum, law istakhlaftu alaykum, law kama ningependa kukuwekeeni mtawala, fa'asaitumuhu, mkawa mmemwasi, ningekuwekeni mtawala baada yangu mkawa mmemwasi, udhibtum, basi mtakuwa ni wenye kuadhibiwa. Yani Mtume anamwambia lau kama mimi ningekuwekeni mtawala mkawa mmemwasi mkakosa kumtii, basi mngeadhibiwa. Walakin ma haddathakum Hudhaifa fasaddiquhu, lakini aliyokuhadithieni Hudhaifa yakubalini, yasadikisheni yale aliyokuambieni Hudhaifa. Wa Hudhaifa huwa alladhi rawa hadha alhadith, na Hudhaifa ndiye ambaye amepokea hii hadithi. Nayo ni hadithi gani? Waqtadu billadhain min ba'di Abi Bakr wa Umar, wafateni wale ambao wako ni watawala baada yangu Abu Bakr na Umar. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba sisi tunatakiwa kuwafuata Abu Bakar na Umar kama alivyotuhadithia Hudhaifa na kama alivyotuhusia Mtume sallama kwamba yale atakayotuambia Hudhaifa tuyakubali. Kwa hiyo yajibu tasdiqu ma qalahu Hudhaifa, ni wajibu kuyasadikisha yale ambayo ameyasema Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu. Wa an Anas qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqtadu billadhaini min ba'di Abi Bakr wa Umar, wafateni wale waliokuwa baada yangu, viongozi baada yangu Abi Bakr na Umar radiyallahu anhu. Wahtadu bihadi Ammar, wahtadu bihadi Ammar, fateni mwongozo wa Ammar. Watamassaku biahdi Ibn Mas'ud, nafateni mwongozo na maelekezo ya Abdullah ibn Mas'ud. Rawahu Ibn Adi, hadithi hii amepokea Ibn Adi. Kwa hiyo katika hizi riwaya fabayana sallallahu alayhi wasallama anna alkhilafata takunu li Abi Bakr wa Umar. Mtume akabainisha katika hizi riwayat kwamba ukhalifa unakuwa baada yake huwa ni wa Abu Bakr na Umar, na akabainisha jambo jingine kwamba wa anna ihtadiya bisirati Ammar, na kwamba tuchukue mwongozo wa maelekezo na mwenendo wa Ammar, wama hadathana bihi Abdullah ibn Mas'ud wa awsana bihi, na yale ambayo ametuhadithia Abdullah ibn Mas'ud na akatuhusia kwamba tushikamane nayo. Lakini mimma awsana bihi Abdullah ibn Mas'ud, yale aliyotuhusia kushikamana nayo Abdullah ibn Mas'ud, Ni kwamba annahtadia bi Abi Bakr wa Umar, kwamba tumfuate Abu Bakr na Umar, thumma Uthman, kisha Uthman, thumma Ali, kisha Ali radhiyallahu ta'ala anhum, Allah awaridhie. Kwa maana yeye Abdullah bin Mas'ud ametuhusia kwamba tuitakidi kwamba ukhalifa ulikuwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bishura, ulikuwa kwa shura, kwamba ukhalifa ulikuwa kwa shura ya Mtume, kwa shura ya masahaba, bali hakuna mtu ambaye imekuja nasu katika Qur'ani wala katika Sunna ikisema kwamba fulani na fulani ndio khalifa baada yangu, bali imekuja jambo kwamba limekaa katika nini, katika shura ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa anhu ba'athani Banu al-Mustaliq, na miongoni mwa hiyo ni riwaya kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud anasema ba'athani Banu al-Mustaliq ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anasema Abdullah Anas bin Malik, taban Anas bin Malik anasema kwamba wale Banu al-Mustaliq walinituma niende kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam an as'alahu ila man nadfa'u sadaqatina, kwamba niende nikamuulize ni kwa nani tutazitoa zaka zetu. Yani zaka huwa zinakusanywa na mtawala, anazikusanya kwa matajiri na kuwagawia maskini, mtawala wa Kiislamu. Sasa wale Banu Mustaliq wanamtuma Anas ibn Malik kwamba aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuulize kwamba ya Rasulullah, utakapokuwa haupo, yani umekufa, je, zaka zetu tunazikusanya kuzipeleka kwa nani? Faqala ila Abi Bakri, Mtume akasema mtazikusanya mzipeleke kwa Abu Bakri. Rawahu al-Hakim wa sahaha, hadithi hii ameipokea al-Hakim na kuisahihisha. Kwa maana hii ni dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamu kwamba Abu Bakari atakuwa ndiye khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yake, na hii itakuja kuaidiwa na ile hadithi ambayo tutakuja kuisoma hapo baadaye, hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuandika kama sayati insha Allah. Wa Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam fi maradhihi alladhi mata fihi, Mtume alisema akiwa katika maradhi yake aliyofia katika maradhi hayo. Mama Aisha anaelezea maneno ya mwisho miongoni mwa maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maisha yake. Mtume alisema kumwambia Mama Aisha, ud'i li abaka, ud'i li abaka, kwamba niitie baba yako, wa akhaka, na niitie kaka yako Abdurrahman ibn Abi Bakri, hatta aktuba lakum kitaban, ili nikuandikieni kitabu. Fa inni akhafu an yatamanna mutamanni, mimi naogopa asije akatamani mwenye kutamani. Wa yaqulu qailun, na akasema mwenye kusema, ana aula, mimi ni bora. Wa ya'ba Allah wal mu'minun, na amekataa Allah na wamekataa waumini, illa Abu Bakri, isipokuwa Abu Bakri. Rawahu Muslim wa Ahmad, hadithi hii amepokea Imam Muslim na Imam Ahmad. Wa hadha alhadith, na hadithi hii yukhriju man ya'ba khilafata as-Siddiqi 'an almu'minin, kwamba inawaondoa wale wanaokataa ukhalifu wa Abu Bakr as-Siddiqi, inawaondoa katika uzio na mzunguko na duara la Waislamu. Yani Mtume alipokuwa katika maradhi yake alimwambia Mama Aisha kama nitie Abu Bakri na kaka yako Abdurrahman ibn Abi Bakri, nataka niwaandikie kitabu. Kisha baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika riwaya nyingine, alisema basi msilete kitabu. Kwa nini msilete kitabu? Akasema ya Allahu wal mu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala anakataa Na waumini pia wanakataa, illa Aba Bakri, isipokuwa wote waumini watamchagua Abu Bakar. Watakaa katika shura zao, watakubaliana kwamba Abu Bakri ndiye khalifa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya yako wazi kabisa kwamba baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofariki, ikawa Abu Bakar radhiyallahu anhu ndiye aliyeteuliwa kuwa ni khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huko nyuma tuliwahi kutaja riwaya mbalimbali ambazo kama ile riwaya ambayo tumeitaja, ameitaja Al-Hafidh As-Suyuti kwenye Tarikh al-Khulafa ar-Rashidin. As-Suyuti kuna riwaya ameitaja katika Tarikh al-Khulafa ar-Rashidin alipokuwa akielezea kuhusiana na nubdhatun min akhbari Ali ibn Abi Talib. Alipokuwa akielezea baadhi ya habari za Ali ibn Abi Talib, akaelezea wale watu waliomuuliza Ali ibn Abi Talib kuhusiana na utawala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali akaelezea kwamba yeye alidhania kwamba waumini watamchagua baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani yeye ndivyo alivyokuwa anaona. Alikuwa anaona kwamba mtume akifa basi moja kwa moja waumini watamchagua yeye. Lakini alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara ghafla akaona waumini wanampa bai'a Abu Bakar. Abu Bakar alipofariki akiwa katika maradhi ya kufa kwake, akamwambia waumini, jamani, baada yangu namwacha Umar. Waumini wakaridhia hilo, wakampa bai'a Umar. Kisha Umar wakati wa kufa kwake, Ali aliona kwamba pia yeye huenda Umar akamchagua au huenda waumini watamchagua baada ya Umar. Lakini Umar akapendekeza watu sita kwamba wewe ndio mmoja wao ndio ateuliwe kuwa ni khalifa baada ya Umar. Lakini wale ahlu shura, wale ambao wanateua, wakawa wamemchagua Abdurrahman ibn Auf achague kati ya Ali ibn Abi Talib na Uthman ibn Affan. Abdurrahman ibn Auf akawa amemchagua Uthman ibn Affan baada ya kuwa amewauliza wengi katika Muhajirina na Ansar, wakaashiria kwamba kati ya Ali na Uthman ibn Affan bora atawale Uthman ibn Affan. Baada ya Uthman ibn Affan hakukuwa na mtu ambaye analingana na Ali ibn Abi Talib katika kuchagua, ikawa waumini wote kwa pamoja wamemchagua Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Haya ni maneno ambayo ameyataja kwa urefu sana Al-Hafidh As-Suyuti kwenye Tarikh al-Khulafa ar-Rashidin, wakati akielezea nubdhatun min akhbari madha min akhbari Ali ibn Abi Talib. Na Tarikh al-Khulafa ar-Rashidin ya As-Suyuti inapatikana katika maduka ya vitabu kama duka la Abu Suhail na duka la Bukhari huko Masjid Mtoro. Tayib, lakini pia ukiachana na hii riwaya, yani kuonyesha kwamba bado ukhalifa ulikuwa umesimama katika shura, na inaonyesha kwamba hizi habari alizokuwa anazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye Mtume hakuwahi kumuita Abu Bakari akamwambia jamani, wewe Abu Bakri, kwa sababu inaweza kama ni mushkila kwamba sasa mbona kama vile tunachanganyana, kwa sababu Abu Bakari yeye aliulizwa, yani ukimuuliza Abu Bakar kuna baadhi ya riwaya kwamba wewe Abu Bakari Mtume amekuchagua uwe khalifa, yeye Abu Bakari atakwambia hapana, mimi Mtume hakuniambia kwamba niwe khalifa baada yake. Na wewe Umar atasema hapana, Ali ibn Abi Talib hapana, Uthman ibn Affan hapana. Hakuna yeyote ambaye anasema kwamba aliambiwa na Mtume kwamba yeye ni khalifa baada ya Mtume, hakuna hata mmoja. Sasa ni nini tukusanye tufanye jamu wakati ya hizi riwaya na haya maneno ya wao wenyewe na kauli ya kwamba wao walikaa shura kumchagua mtawala? Inaonyesha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahadithia kina Abu Huraira kwamba shikamaneni na Abu Bakar na Umar baada yangu. Tumefahamiana hapo. Aliwahadithia kina Hudhaifa, kwa sababu Hudhaifa alikuwa akitunza siri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anamwambia siri nyingi mno Hudhaifa. Sasa Mtume aliposema kwamba tamassaku Bihadi Hudhaifa au ma qalahu Hudhaifa fasaddiquhu, yale aliyowaambieni Hudhaifa msadikisheni. Akamwambia kwamba baada yangu atakuwa Abu Bakr na Umar ndio watawala. Lakini Mtume akawa hajawaambia hawa kwamba nyie mtakuwa watawala, akawa hajawaambia hilo. Na ndio maana lau kama angemwambia Abu Bakar kwamba wewe utakuwa mtawala baada yangu, basi Abu Bakar alipokwenda kwenye Thaqifa Bani Saida, angemwambia kwamba jamani, mimi Mtume siku moja aliniita akaniambia kwamba wewe utakuwa khalifa baada yangu, si ndio maana yake hiyo? Lakini Abu Bakar hakusema hivyo, bali Abu Bakar yeye aliwakumbusha tu Ansar kwamba jamani, kwani nyie Ansari mmesahau? Kwani tukumbushe, kwa sababu masahaba walikuwa hawatuhumiani uongo wote. Masahaba sawa sawa, masahaba katika Ahlul Bait au si katika Ahlul Bait, walikuwa hawatuhumiani uongo. Hakuna sahaba ambaye alikuwa akimtuhumu mwenzake uongo, hayupo hata mmoja. Kwa hiyo Abu Bakar akamwambia, jamani, kwani mmesahau Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba khilafatu ummati li Quraish, ukhalifu wa umma wangu ni wa Makuraishi. Hilo mmelisahau, na nyinyi ni Ansar, si katika Makuraishi. Makuraishi ni sisi. Kwa hivyo mimi nawashauri kwamba achaneni na hii habari ya kwamba mnamchagua kiongozi wenu Ansari na sisi Quraishi tumchague kiongozi wetu. Achaneni na hii habari. Mimi nataka nikupeni watu wawili, katika hao watu wawili mumchague mmoja awe ni kiongozi wetu. Akina nani? Akamwambia kati ya Umar na Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, chagueni mmoja katika hao. Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah akasema la, haiwezekani mimi. Na huyu alikuwa ni amin, Mtume amemuita ni aminu hadhihi al-umma, ni aminu wa umma huu. Abu Ubaida akasema haiwezekani mimi. Vipi haiwezekani mimi nikatawala nikawaongoza watu ambao ndani yake kuna Abu Bakar? Siwezi. Mimi naona kwamba mtawala awe ni Abu Bakar. Basi khalas, mchagueni Umar. Umar akasema la, abadan abadan abadan, na mimi siko tayari kutawala watu na kuongoza watu ambao ndani yake kuna Abu Bakar na kuna Abu Bakar, haiwezekani. Hapo ndipo ambapo Umar akashika mkono wa Abu Bakar akasema ubayu'uk, mimi nakupa bai'a. Akampa bai'a. Basi hapo watu wakafatana, tataba an-nas fi bai'ati Abu Bakar, watu wakawa sasa wanamiminika juu ya kumpa bai'a Abu Bakar, mpaka Abu Bakar akaenda msikitini akawa amepewa bai'a na Waislamu wote. Hii riwaya ameipokea nani? Ameipokea Muslim na Imam Ahmad. Wa hadha, anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wa hadha, na hadithi hii, wa hadha alhadith yukhrij man ya'ba khilafata as-Siddiq 'an al-mu'minin, kwamba inamuondoa yule anayekataa ukhalifa wa Abu Bakar as-Siddiq, inamuondoa katika ile sifa ya kama ni mu'min, kwa sababu Mtume amesema wa ya'ba Allahu wal mu'minun, kwamba Allah anakataa na waumini wanakataa, isipokuwa wote wanamchagua nani? Wanamchagua Abu Bakar kwa ni khalifa baada ya Mtume. Dalili nyingine ni dalili ya Ali. An Ali radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, sa'altu Allah an yuqaddimaka thalatha, nimemwomba Allah akutangulize mara tatu, nimemwomba Allah mara tatu akutangulize. Fa aba Allah illa taqdima Abi Bakri, Mwenyezi Mungu amekataa isipokuwa kutangulizwa Abu Bakri. Wa fi riwaya, na katika riwaya yani ziada, kuna ziada, walakini khatamul anbiya, lakini mimi ni mtume wa mwisho, mimi ni mtume wa mwisho. Wa anta khatamul khulafa, na wewe ni khalifa wa mwisho. Wa anta khatamul khulafa, na wewe ni khalifa wa mwisho. Rawahu ad-Daraqutni wal Khatib al-Baghdadi wa Ibn Asakir. Hii riwaya ina maqali, yani ina nadhar, yani sio sahihi, lakini ipo riwaya inayothibitisha. Zipo riwaya nyingine za Ali ibn Abi Talib kama ile ambao tumeitaja kabla kidogo, aliyoitaja al-Hafidh Suyuti katika Tarikh al-Khulafa, Lakini pia kuna riwaya ambayo ameitaja Imam Muslim, na pia riwaya kama hiyo hiyo, riwaya hiyo hiyo aliyoitaja Imam Muslim pia inapatikana katika vitabu vya Mashia. Kuna ile aliyoitaja Kashifu al-Ghita, Muhammad Ali Kashif al-Ghita katika Aslu Shia wa Usuluha, lakini pia kuna riwaya ambayo ameitaja Ibn Abi al-Hadid sehemu mbalimbali katika kitabu chake cha Sharh Nahj al-Balagha, ametaja riwaya mbalimbali inayohusiana kwamba Ali ibn Abi Talib akielezea ukhalifa wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, na kwamba wao baada ya kuwa Abu Bakar amechaguliwa, muhajirina, baadhi ya muhajirina walikasirika. Kilichokasirisha nini? Baada ya kukasirika, Abu Bakar alikuja akaomba udhuru kwamba jamani, ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kilichokasirisha nini? Wale muhajirini walikasirishwa kutoshirikishwa, kwamba kwa nini sisi hatujashirikishwa kwenye uteuzi. Abu Bakar akamwambia mambo yalivyokuwa, unajua Answari ndugu zetu walikaa ikawa hivi ikawa hivi ikawa hivi, na sisi tumeogopea fitna, lakini mwisho ikawa utawala umeniangukia mimi. Tayib, hayo masala wakawa wamekubalia. Kisha Ali na Az-Zubair, Ali ibn Abi Talib na Az-Zubair radiyallahu anhuma wakasema, lau kunna fil mashura, hata sisi tungekuwepo katika sehemu ya kutoa shura, lakhtarna Aba Bakri, lakhtarna Aba Bakri, au kama qala, kama na sisi pia tungemchagua Abu Bakri. Innahu la sahibu rasul fil ghar, yeye Abu Bakri ndio sahiba wa mtume katika pango, alisafiri na mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii mawqif. Wa nahnu na'rifu lahu sinna, tunajua heshima yake kwamba yeye ni mkubwa, anatuzidi sisi. Qaddamahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi salah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtanguliza katika swala. Haya maneno ameyasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, bali yamethibiti kwa Ali ibn Abi Talib, yamethibiti kwa Umar ibn Khattab, yamethibiti kwa Abu Ubaida, yamethibiti kwa masahaba mbalimbali haya maneno, na yatakuja insha Allah taala. Tayib, hadithi nyingine kutoka kwa Safina, wa an Safina qala lamma bana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almasjida, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojenga msikiti wake, msikiti wa Madina, wadaa fil binai hajaran, Mtume aliweka katika lile jengo la msikiti, aliweka jiwe au akaweka tofali. Wa qala li Abi Bakri, na akamwambia Abu Bakar, la hajaraka ila jambi hajari, weka jiwe lako au tofali lako pembeni mwa tofali langu. Yani Mtume akaweka tofali lake hapa, akamwambia Abu Bakari weka pembeni mwake. Thumma qala li Umar, kisha akamwambia Umar, la hajarak, weka jiwe lako, naam, ila jambi hajari Abi Bakari, pembeni mwa jiwe la Abu Bakar. Thumma qala, kisha akasema, haulai alkhulafa ba'di, hawa ndio makhalifa wangu baada yangu, yani Abu Bakari na Umar. Yani baada ya kuwa, kwa maana jiwe la kwanza, jiwe la pili na jiwe la nini na jiwe la tatu. Rawahu Ibn Hibban, hadithi amepokea Ibn Hibban. Qala Abu Zur'a, amesema Abu Zur'a, isnaduhu qawi, isnadi yake ni qawi, ina nguvu, la ba'sa bihi, haina tatizo, la ba'sa bihi. Wal Hakim pia amepokea al-Hakim wa sahaha, na amesahihisha, wal Baihaqi, na pia amepokea Imamu al-Baihaqi. Sasa hizi adilla takriban 10 katika hadithi amezitaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, akiwa anathibitisha utawala wa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kisha baada ya hapo naam, kisha baada ya hapo Shekhe Atataja adilla katika Qur'an ambazo zinaashiria utawala wa Abu Bakar, kwamba Abu Bakar ndiye mtawala baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawa fi tafsiri au ruwiya fi tafsir, imepokelewa katika tafsiri qauluhu ta'ala, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha, nakumbuka pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoa siri, alipowabasiri baadhi ya wake zake, naye alikuwa ni mama yetu Hafsa binti Umar radhiyallahu anha. Hii hadithi al-ikhbar bi khilafati Abi Bakr wa Umar, hii ni habari juu ya ukhalifa wa Abu Bakari na Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Naam, yani fahadhihi naam, hii dalili hii ambayo imetajwa, hinama qala li Hafsa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hafsa, inna Umara yali alkhilafa ba'da Abi Bakr, hakika Umar atachukua ukhalifa baada ya nani? Baada ya Abu Bakr. Baada ya mufassirin wametafsiri hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hafsa kwamba Umar atakuwa ni khalifa baada ya Abi Bakri na Umar. Baadhi ya mufassirin, hata baadhi ya mufassirin katika Mashia hii riwaya wameitaja, ingawa wao riwaya hiyo waliitaja kwa lengo la kumtia dosari Aisha na Hafsa, lakini walipoitaja hiyo riwaya wakawa ndani yake kuna kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemwambia wake zake, yani Hafsa, akawa amemwambia Hafsa akasema kwamba Abu Bakri atakuwa mtawala baada yangu na Umar atakuwa ni mtawala baada ya nani? Baada ya Abu Bakari. Hata baadhi ya vitabu vya Mashia vimeelezea hilo, baadhi ya vitabu vya Mashia vimeelezea hilo. Hiyo ni dalili ya kwanza katika Qur'an. Ad-dalilu thani, dalili ya pili katika Qur'an, dalili ya pili katika Qur'an, ila yushiru ila khilafati Siddiq, qawluhu ta'ala, kwamba anaashiria katika ukhalifa wa Siddiq kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa man yartadid minkum an dinihi, na yule ambaye atartadi miongoni mwenu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaiacha dini ya Allah, alikuwa ni Muislamu akartadi akawa ni kafiri, akirtadi akafa hali ya kuwa ni murtad, fayamut wa huwa kafir, atakufa hali ya kuwa ni kafiri. Faulaika habitat a'maluhum, hao ndio ambao matendo yao yameporomoka na kuharibika, fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Wa ulaika ashabun nar, na hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, huko motoni watakaa milele. Hum fiha khalidun, huko motoni watakaa milele. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, li'annahu, kwa sababu yeye yani Abu Bakari, huwa alladhi jahada ahad lidda, ndiye ambaye aliwapiga vita wale mabedui waliortadi baada ya mtume. Tunafahamu ndugu zangu kwamba baada ya kufa mtume kuna baadhi ya mabedui walirtadi, waliacha dini yao. Kuna baadhi ya mabedui waliacha dini yao, walikuwa wameshamwamini mtume wakaacha hiyo dini yao. Nani aliyesimama kupambana nao? Wale mabedui na baadhi ya Waarabu walioacha dini yao, aliyesimama kuwapiga vita alikuwa ni Abu Bakar. Hapo ndipo ambapo Abu Bakar aliandaa majeshi. Mtume wakati anakufa kulikuwa na jeshi tayari lishaandaliwa, lilikuwa jeshi la Osama, na hilo jeshi lilikuwa linaenda sehemu inayoitwa Mauta. Ilikuwa ni jeshi kubwa. Masahaba wakamshauri Abu Bakari kwamba kwa nini usilitumie hili jeshi la Osama badala ya kwenda kule Mauta, na lenyewe litumike katika kupambana na wale waliortadi, kwa sababu nguvu yao ilikuwa ni kubwa. Abu Bakari akasema, nyinyi mnafahamu kwamba mimi Siwezi kufanya jambo ambalo ameliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kama ameacha kufanya kitu fulani, mimi sikifanyi. Na Mtume kama alikuwa ameagiza kwamba kitu fulani kifanyike, lazima mimi nikifanye. Na hapa Mtume ameagiza kwamba jeshi la Usama lazima liende likapigane. Kwa mimi lazima maagizo ya Mtume niyatekeleze. Jeshi la Usama litaenda. Isipokuwa tu Abubakari akamwambia Usama kwamba Umar unamuondoa, kwa sababu Umar alikuwa ameandikwa katika jeshi la Usama. Kwa hiyo yeye Umar atoke, niendeleeni, Umar nikae naye hapa nishauriane, atapangwa maeneo mengine. Kwa hiyo jeshi la Usama likaondoka, likaenda kupigana wapi? Huko Mauta, maeneo ya Sham. Mwaka wa saba, nadhani ilikuwa ni mwaka wa saba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa jeshi. Hilo jeshi lilikuwa takriban lina watu kama 3000 hivi, nadhani hivyo, watu kama 3000. Akawapa, akalipa viongozi watatu, lakini watakuwa wanaongoza akifa huyu aongoze huyu, akifa huyu aongoze huyu. Akamwambia kwamba ataongoza Abdullah ibn Rawaha, akifa Abdullah ibn Rawaha ataongoza Zaid ibn Harith, akifa Zaid ibn Harith ataongoza Jaafar ibn Abi Talib. Kwa jeshi likaenda, akifa Jaafar ibn Abi Talib chagueni mtu yeyote mnayemtaka. Kwa jeshi kweli likaenda likafika Mauta, lakini makafiri walikuwa ni wengi Sheikh. Makafiri walikuwa ni wengi Sheikh wangu, wengi walikusanyana huko, wakaanza kupigana kati yao na Waislamu, pigana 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 pigana. Na vita ya kule sio vita ya sasa hivi ya kurusha kankombora huko huko likaruka likaingia mpaka kwenye njia yako. Hapana, ni mnaonana, ni panga kwa panga, mkuki kwa mkuki, mshale kwa mshale. Kwa hapo ndipo ambapo Abdullah ibn Rawaha akapigana akafa, Jaafar akapigana akafa. Mtume anawapa taarifa Madina, anawaambia sasa hivi naona Jaafar ibn Abi Talib amefariki. Mtume analia, anawaambia masahaba, isna'u li ali Jaafar ta'aman, watengenezee watu wa Jaafar chakula, wawatengenezee chakula. Yani kwa maana mtu akifiwa, sisi ambao hatujafiwa tumtengenezee chakula, sio tunaenda sasa yeye aende kwa Msambaa au kwa Mchaga akajikopeshe wali, mchele au ugali au maharage kwa lengo la kutengenezea sisi eti sadaka. Abadan abadan, mashekhe, sisi ndio tunatakiwa tutengeneze chakula tumpe yule aliyefiwa, na wala haifai kukaa pale kukusanyana tukakaa pale mpaka tukasubiri temu ya chakula tukala, haifai. Bali maswahaba walikuwa wanaona ni haramu watu kukusanyana sehemu ambayo kuna mfiwa wakakaa wakaanza kusubiri vyakula. Haifai kukusanyana kukaa sehemu za misiba. Mtu akishafiwa watu wanampa pole ndani ya siku tatu. Siku tatu ikishapita basi. Kwa nini? Kwa sababu ukimpa pole baada ya siku tatu unakuwa unamuendelezea kuwa na machungu, kuwa na huzuni, na Uislamu haupendi mtu kukaa na huzuni mara kwa mara. Almuhim, Mtume akamwambia hapa Jaafar, Abdullah ibn Rawaha amekufa, hapa naona Jaafar amekufa, amekamata Zaid. Yeye Mtume yuko Madina, Allah subhanahu wa ta'ala anamfahamisha alayhi salatu wassalam, mpaka akawa amekufa Jaafar, wakamkata mikono yote miwili. Baadaye ikawa Jaafar ameshika bendera kutumia mdomo yake, yani kutumia meno yake, wakawa wamemuua moja kwa moja. Akashika Muislamu mwingine, Muislamu akaendelea, wakaendelea kupigana. Yule akamwambia jamani, mumchague mtu, akasema endelea wewe, akasema hapana. Baadaye wakakaa Waislamu wakamchagua Khalid ibn Walid, upanga wa Allah subhanahu wa ta'ala, Saifullah. Khalid ibn Walid akaona sasa hapa hali ishakuwa ngumu kwa upande wa Uislamu, akarudisha jeshi nyuma. Khalid ibn Walid aliporudisha nyuma jeshi, akawa amejipanga ili awatishe, yani technique, amefanya ile zile njama, naona ametengeneza zile njama za ili wao wapate kuogopa. Akawaweka Muhajirina kivyao, akawaweka Ansari kivyao, na hao Ansari akawatenga Aus na Khazraj na watu wengine. Akawa ametengeneza bendera mbalimbali.
Kisha Waislamu wakatoka makundi kwa makundi, ikawa inatoka kundi hili linakuja, kundi jingine linakuja. Wale makafiri walipowaona Waislamu wana makundi mbalimbali, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaingiza uoga katika nafsi zao, wakawa wamekimbia wale makafiri, na Khalid ibn Walid akaliongoza jeshi la Waislamu, wakakimbia wakawa wamerudi wapi? Madina. Hapo tunapata faida ili turudi katika maudhui yetu. Tunapata faida katika nini? Katika masala ya jihadi fi sabilillah azza wa jalla. Katika jihadi fi sabilillah haifai Waislamu kutoka kwenda kupigana jihadi mpaka wawe na nguvu ya silaha, na nguvu yenyewe iendane na wakati, sio nguvu ya mapanga, sio nguvu ya goboli, ni nguvu inayoendana na wakati. Ikiwa wakati huu watu wanatumia ndege, vile vile hata Waislamu watatumia ndege. Kwa hiyo ile nguvu iliyosema katika Qur'an, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, Mtume akaitafsiri hiyo nguvu ambayo Allah amesema kwamba waandalieni makafiri vile mnavyoweza katika nguvu. Mtume akasema ala innamal quwwata rami, hakika nguvu ni ile kurusha, yani kwa maana ima ni mishare, ima ni farasi. Kwa maana kwa sasa ili muweze kupigana makafiri, muwe na vifaru, muwe na ndege za vita, muwe na makombora, muwe na rada za kutazama, muwe na kila kitu. Hapo ndo nguvu ipo. Kama nguvu haipo, nyie si wajibu kwenu nyinyi kupigana jihadi. Sisi tunaelewana hapo? Kama hiyo nguvu haipo, si wajibu juu yenu kupigana jihadi. Kwa hiyo mfanyeje? Mkamatane na jihadi nyingine zilizobakia. Jihadi gani? Mkamatane na jihadi ya swala, jihadi ya kutoa zaka. Na hii jihadi ipo katika Qur'ani, jihadi ya kufanya da'wa. Na jihadi katika Qur'an ziko tatu. Kuna jihadi ya upanga katika Qur'an, jahidul kufar wal munafiqin, piganeni na makafina na washirikina. Hii ni jihadi ya upanga na silaha. Vile vile kuna jihadi ambayo inakuwa ya nini? Kuna jihadi ambayo inakuwa ya ad-da'wa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa wajahidhum bihi jihadan kabira, na wapigane nao jihadi, yani wabainishie hii jihadi, wabainishie au pigana nao jihadi bihi, kutumia Qur'an, jihadan kabira, jihadi kubwa. Jihadi kubwa ni nini? Ni ad-da'watu ila Allah, da'wa, wafundisha watu. Hiyo ndio jihadi kubwa ambayo ni kubwa kuliko hata silaha. Hiyo ni jihadi ya pili katika Qur'an. Na jihadi ya tatu ni jihadi ya swala na kupambana na nafsi yako. Kila mmoja apambane na nafsi yake, aswali, atoe zaka, awe na tabia nzuri, awasaidie mayatima, awasaidie maskini, asimuudhi jirani yake. Hii ndio jihadi kubwa ya kupambana na nafsi yako. Na hii jihadi ya kupambana na nafsi yako ni kubwa. Leo hii katika hizi simu zetu hizi, kuna mtu ambaye anaangalia mambo ya haramu kupitia simu yake, anaangalia mambo ya haramu, anafanya mambo ya haramu kupitia simu yake. Kwa hiyo wewe pambana na nafsi yako kupitia hilo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii jihadi ya kupambana na nafsi yako akasema, walladhina jahadu fina, na wale ambao wamepigana jihadi kwa ajili yetu, kwa kuswali, kwa kutoa zaka, kwa kufanya mambo ya ibadat, kusaidia maskini, kufanya khairat, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia yetu. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, na Allah yuko pamoja na wale wenye kufanya ihsan. Kwa hiyo pale Waislamu wanapokuwa ni dhaifu, hawana uwezo, hawana haja ya kupigana jihadi. Sasa hapo ndipo yanapokuja mambo ambayo yanaitwa masala ya hijra, kuhama. Kuhama, adaru darani, nyumba ni mbili, kuna daru kufri na daru islam. Kuna nyumba ya ukafiri na nyumba ya Uislamu, na hizi nyumba zote zina ahkamu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuzuia kwamba hatufai Waislamu kuishi katika nyumba za ukafiri. Sasa ni nyumba gani ya ukafiri ambayo haifai kuishi? Nyumba ya ukafiri ambayo Waislamu haifai kuishi katika nyumba hiyo, nchi ya kikafiri ambayo Waislamu haifai kuishi katika nchi hiyo, ni ile nchi ambayo wao Waislamu hawawezi kudhihirisha sha'air al-Islami. Ikiwa wewe unaishi katika nchi huwezi kudhihirisha mambo ya Kiislamu, hiyo nchi haikufai.
Lakini kama unaweza kudhihirisha mambo ya Kiislamu katika nchi yako, basi wewe sio wajibu kuhama. Ni mambo gani hayo ya Kiislamu? Sha'airul Islam adh-dhahira, ni zile shahaida za Kiislamu ambazo ni za wazi, udhihirisha ala wajhin akmal. Wa hiya salatu jamaa, kuswali swala ya jamaa. Ukiona unaishi katika nchi unaswali swala ya jamaa inasikika kabisa nje nje, hauswali kwa kujificha ficha, basi wewe inafaa kuishi katika nchi hiyo. Salatul Eidain, kuswali Idi mbili. Unaweza kuswali Idi mbili bila kujificha? Naam, usihame katika hiyo nchi. Al-adhan, unaweza unaishi katika nchi adhani inasikika juu? Naam, kama inasikika usiondoke katika hiyo nchi. Kwa sehemu ambapo unaweza kudhihirisha shaira al-Islam si wajibu kuhama. Ama sehemu ambayo shairul Islam, hizi alama za Kiislamu huwezi kuzifanya isipokuwa umejificha, inakuwa ni wajibu kuhama kwa yule ambaye anaweza. Yule anayeweza ndiye anatakiwa kuhama, ama yule mnyonge ambaye hawezi kuhama, huyo inakuwa sio wajibu, kwa sababu Allah amempa ruhusa, illa almustad'afina min ar-rijali wan-nisa'i wal-wildan la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila ulaika asa Allahu an ya'fu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Hao ambao ni madhaifu katika wanaume, wanawake, watoto ambao hawana uwezo, la yastati'una hilatan, hawana uwezo wa kuhama, hawezi kuona njia ya kuwaongoza wakahama kuelekea katika nchi ya Kiislamu, basi hao Allah Subhanahu wa Ta'ala muwasamehe kwa sababu hawana uwezo. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kwa hao si wajibu kuhama kwa sababu wao hawawezi, lakini wale ambao wanaweza kuhama hao ndio itabidi wahame. Na maulama wakamtaja mtu mwingine wakasema, na yule shekhe ambaye atakuwa anawasomesha watu hao wanyonge, akihama watashindwa kujua ibada zao, kwa hiyo yeye atabaki ili awasomeshe dini yao. Kwa nini? Kwa sababu kubaki kwake kunakuwa kuna manufaa na faida kwa wale ambao wanakuwa wameshindwa kuhama. Kwa hiyo sisi kwa mfano katika nchi yetu ya Tanzania si wajibu kuhama. Yaani mtu asije akakushawishi akasema hama, au usihame. Unatoa adhana, ndio unatoa adhana. Kwa sababu adhana unatoa, bali mpaka adhana zile za kibid'a nazo zinatoka zile za swala swala swala, hizo zote za saa 10 zote zinatoka hizo. Chumbo licholala ni kaburi lako, kitanda ni jeneza lako, shuka ni sanda lako. Zote hizi hazimo katika Uislamu hizi. Kuna adhana ya kwanza na kuna adhana ya pili, salatul fajr inaswaliwa. Lakini sasa hizi za swala wal muslimina sala wal muslimati sala, hizi hazimo hizi. Sisi tumeelewana ikhwata, lakini nazo bado watu wanazipiga. Tumefahamiana hapo. Kwa hiyo sisi si wajibu kuhama. Sasa tunarudi katika maudhui yetu. Kwa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka jeshi, akampa Osama ibn Zaid ambaye baba yake Zaid ibn al-Harith alifariki katika vita ile ya Mauta, akamwambia aende akapigane ule uwanja aliopigana baba yake. Mtume amekufa, jeshi halijaondoka sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mtume kufa ndio wametokea wale murtadina, watu wakartadi. Sisi tumeelewana ikhwata. Akasimama kidume Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Aliposimama watu wakamwambia Abu Bakar, kutokana na hali namna ilivyo, unaonaje hili jeshi la Osama ibn Zaid lielekee nani? Lielekee kupambana na watu waliortadi. Abu Bakar akasema hapana, hili jeshi liendelee kwa sababu mtume ameagiza liende, na mimi siwezi kuacha maagizo ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tutatengeneza jeshi lingine. Akatengeneza jeshi. Kuna jeshi ambalo alikuwa anaongoza Khalid ibn Walid, na kuna jeshi ambalo alikuwa anaongoza Abu Ubaida, na kuna majeshi mengine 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 madogo mengine makubwa. Akawa ameweka Abu Bakari akapambana. Jeshi la Khalid ibn Walid ndani yake kulikuwa na Ali ibn Abi Talib. Hiyo lilienda Yamama, likaelekea Yamama, mapigano yakaendelea na Musailimatul Kadhab akauawa.
Kupitia jeshi la Khalid ibn Walid. Kisha Khalid ibn Walid hakusimama, alipomaliza Yamama akaendelea, akaenda akafungua miji ambayo ilikuwa pembezoni mwa miji ya Faris, ambayo Faris ni katika nchi ya Irani kwa sasa. Akaenda akafungua baadhi ya miji, akafungua baadhi ya miji katika Iraq. Kisha baadaye akawa ametoka Iraqi kuelekea Sham. Majeshi mawili yakakutana, jeshi la Khalid ibn Walid na jeshi la Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Yakakutana, yakaunga nguvu, yakapigana pigana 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 pigana, yani akawa anapigana na wale makufara, wakapigana, wakawa wanafungua mji wa Sham ambao ni mji ulikuwa umeshindikana. Wakapigana na biladu Sham, biladu Sham, mpaka ikaja taarifa kwamba Abu Bakari amefariki, kwa sasa ameingia Umar ibn al-Khattab ndiye khalifa. Lakini kwa maana ujumbe ulikuwa mara mbili, ni ujumbe unaobainisha kwamba Abu Bakari kafariki na unabainisha kwamba kuanzia sasa Khalid ibn Walid asiwe amiri wa vita, bali amiri atakuwa ni Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Khalid akaisoma barua, akaiangalia barua inatoka kwa Umar ibn Khattab, akaona nikiwaambia Waislamu kwamba Abu Bakari amefariki watarudi nyuma, watarudi nyuma, watahuzunika, watashindwa kupigana. Akaona ni waache watu, wakapigana mpaka nusra ikaja kwa Waislamu. Kisha baada ya hapo Khalid ibn Walid akasimama akawatangazia kwamba jamani, Abu Bakari amefariki na kwa sasa khalifa ni Umar ibn Khattab, na amiri wetu kwa sasa wa vita sio mimi tena, anakuwa ni Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Basi mambo yakawa yameendelea. Kwa hiyo Umar akawa ameendelea kufungua miji, naona mpaka mwaka wa 23 na yeye akawa amefariki. Sasa kwa mfano ukisoma katika vitabu vya Mashia Sheikh, utakuta wanakuambia kwamba maswahaba walirtadi, na hii ni darasa itakayofuatia insha Allah huko mbeleni. Na wakati huo unakuta nasu ambazo zimepokelewa ambazo zimekuwa ni mutawatir kwamba Abu Bakri ndiye aliyepambana na wale waliortadi. Sasa unajiuliza, Abu Bakri aliportadi alikuwa anapambana na kina nani? Alikuwa anapambana na Waislamu? Alikuwa anapambana na Majusi? Alikuwa anapambana na kina nani? Na miongoni mwa watu ambao walikuwa nyuma ya Abu Bakri alikuwa ni Ali ibn Abi Talib. Hapo ndipo ambapo unapowashangaa Mashia. Yaani Mashia huwa wao wakizungumza, Mashia huwa wanazungumza, unaona kwamba wana elimu kubwa, wana falsafa kubwa, lakini wanagongana sana. Yaani wakizungumza maneno yanagongana. Hata vitabu vya Kishia mashehe vinagongana sana. Unaweza kukuta kitabu cha Kishia unasoma riwaya ndani ya karatasi hiyo hiyo moja, hujamaliza ichakuja riwaya nyingine inapinga zile riwaya za mbele. Ndivyo vilivyo zile, hata zile kutubul arba'a asihah, naona ile usulul kafi, tahdhibul ahkam, man la yahdhuruhu al-faqih, al-istibsar, hivi vitabu vinne vyote hivi utakuta vinagongana gongana. Kwa mfano hii tahdhibul ahkam, yeye alipoangalia kwenye usulul kafi akaona inajigonga, na akawa anashaka na rawdatun min al-kafi ambayo ni mujallad wa 8. Kuna kitabu kinaitwa Rawdatun min al-Kafi cha Al-Kulaini. Akawa na mashaka kwamba je, Al-Kulaini ndiye aliyekiandika au ni nani, au kimeingizwa ingizwa? Akaona bora cha kufanya, ngoja niandike Tahdhibul Ahkam ili huu muungano ni uondoe kwa Ahlul Bait niwasaidie. Na yeye alipoandika Tahdhibul Ahkam na hiyo ikagongana. Ametaka kutoa msaada ili mgongano uondoke kwenye vitabu vya Shia, na yenyewe ilipokuja ikaleta mgongano ule ule. Walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi madha ikhtilafan kathira. Hii ni kuonyesha kama ni mambo ya kutunga, mambo ya kutunga. Sheikh wangu, ukivisoma vitabu vya Mashia utashangaa, utakuta kuna riwaya hii ikija nyingine inaipinga tena. La yumkinu aljamu bainahuma, hauwezi kufanyia jamu. Sisi katika Ahlus Sunnah wal Jamaa tuna kanuni, kuna muhkam alhadithi, ni hadithi ambayo haionyeshi kwamba inapingwa na nyingine, na kuna mukhtalafu alhadith, na kuna hadithi ambayo inapatikana lakini kama vile kuna nyingine inaipinga.
Lakini zile maulama wanazifanyia jamu, wanasema hii ina maana hii na hii ina maana hii. Ama kwa mashia la, unakuta hadithi zinapingana, la yumkin aljamu bainahuma, haiwezekani kuzifanyia jamu, ukaifanyia hii kazi kwa upande fulani na hii ukaifanyia kazi kwa upande fulani, hamna uwezekano huo. Hii ndio hali namna ilivyo ya ikhwata. Tayyib. Naam. Naam. Wa qawluhu ta'ala, na kauli Allah subhanahu wa ta'ala, dalili nyingine katika Qur'an, kauli ya Allah inasema kulli mukallafin, waambie ambao wametakhallaf, ambao wamekaa wamekataa kwenda katika jihadi, min al-a'rab, katika mabedui, satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadid, kwamba mtaitwa katika watu ambao wana nguvu kubwa. Satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadid tuqatilunahum, mtapigana nao, au tuslimun au yuslimun, au wao watasalimu amri, ima mtawapiga au watajisalimisha. Yani yuslimuna biduni alqital, watajisalimisha bila kupigana, kwa maana wataomba kwamba jamani tusipigane. Wa wajhu dilala li'annahu huwa alladhi bashara qitala Bani Hanifa, kwa sababu yeye Abu Bakar ndiye ambaye alibashiri kuwapiga Bani Hanifa, wale ambao walimfuata Musailima al-Kadhab, alladhina kanu min ashaddi an-nasi, watu ambao au Bani Hanifa ambao walikuwa ni wakali katika watu, hina irtaddu, walipokuwa wamertadi. Yani ukiangalia watu walikuwa na nguvu katika wale waliortadi walikuwa ni Bani Hanifa, walikuwa na nguvu kubwa kuliko wengine. Kwa maana hapa hii riwaya inaashiria kwamba Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ni khalifa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa adilla ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa'ada Allah, amehaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuwahaidi alladhina amanu, amewahaidi wale ambao wameamini, minkum, katika nyinyi, waamilu salihati, na wakafanya matendo yaliyokuwa mema. Allah amewaahidi waumini walioamini na kufanya matendo ya mema, la yastakhlifannahum fil ardh, na kwamba Allah atawapa ukhalifa katika ardhi, atawapa uongozi katika ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowapa ukhalifa waliokuwa kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum, na Allah ataimakinisha kuwamakinishia wao dini yao, alladhi irtada lahum, dini ambayo amewaridhia. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha kwamba amewaahidi waumini ambao wamefanya muamini Allah subhanahu wa ta'ala na kutenda matendo yaliyokuwa mema. Allah anabainisha kwamba atawapa ukhalifa katika ardhi kama alivyowapa ukhalifa waliokuwa kabla yao, lakini pia atawamakinishia dini yao ambayo amewaridhia. Sasa tuangalie hapa, je, Allah subhanahu wa ta'ala hajampa ukhalifa Abu Bakar na Umar? Amewapa ukhalifa Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali. Je, ameimakinisha dini yao, dini ambayo amewaridhia? Naam, dini aliyoridhia aliyosema kwamba aliposemaje Allah subhanahu wa ta'ala, waraditu lakum alislama dina, na nimekuridhieni kwamba Uislamu ni dini. Akawa pia ameiridhia kwa Abu Bakar na Umar walipokuwa wameitawanya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakufa dini yuko maeneo machache katika ardhi, lakini zama za Abu Bakar imetawanyika mpaka imeingia Sham, imeingia ndani ya Iraqi, imeingia ndani ya Faris. Katika zama za Umar imeingia moja kwa moja Faris, imeingia moja kwa moja Iraqi, imeingia moja kwa moja Sham, mpaka imeingia Palestine. Katika zama za Uthman bin Affan imeingia mpaka biladi Afrika, maeneo ya Tunis huko ikawa imeingia. Bali katika baadhi ya riwayat kama wanavyotaja baadhi ahlul ilmi kwamba Uislamu uliingia Hapa Tanzania katika zama za Uthman ibn Affan, na baadhi ya riwaya kwamba Uislamu uliingia Tanzania katika zama za Bani Umayya, katika zama za Bani Umayya. Kwa hiyo Uislamu ulitapakaa mpaka ukafika katika ukuta wa China. Hii ni zama za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hii ni dalili ya kwamba ule utawala wa Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali ni utawala ulioridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa hii aya. Waqad makkana al-Islam Allah subhanahu wa ta'ala, au waqad tamakkana al-Islam, waqad makkana al-Islam bi Abi Bakr wa Umar. Allah aliumakinisha Uislamu kupitia Abu Bakr na Umar. Fakana khalifataini haqqaini, walikuwa ni makhalifa wawili wa kweli. Liwujudi sidiki wa'dillah, kwa kuwepo ukweli wa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala uliosadikika kwa wao. Wama sahha min qawlihi, na yale pia yaliyosika katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, au kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema al-khilafatu ba'di 30, ukhalifa baada yangu ni miaka 30. Ukhalifa baada yangu ni miaka 30. Wa fi ba'd riwaya khilafatu rahma, kwamba ukhalifa wa rahma ni miaka 30. Wa fi ba'dha khilafatu nubuwa, kwamba ukhalifa wa nubuwa utakuwa ni miaka 30. Kwa maana ukihesabu kuanzia ukhalifa wa Abu Bakar tangia alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaja ukhalifa wa Umar, ukaja ukhalifa wa Ali, ukaja ukhalifa wa Uthman, ukaja ukhalifa wa Ali, sisi tumeelewana mashayikh, ukaja ukhalifa wa Al-Hasan ibn Ali, unapata miaka 30. Kisha baada ya hapo ukaja ufalme, na mfalme wa kwanza akawa ni Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu. Ndipo ulipoanza utawala wa ufalme, utawala wa Bani Umayya. Wama sahha min amrihi, na yale yaliyosika katika amri ya Mtume sallam, wama sahha min amrihi Aba Bakri fi maradhihi, na yale yaliyosihi katika utawala wa Mtume sallam, Mtume alipomwamrisha Abu Bakri, akamwamrisha Abu Bakri fi maradhi mautihi, katika maradhi ya mauti yake, Mtume akamwamrisha Abu Bakari bi imamati nnas, kwamba awaswalishe watu. Mtume akasema muru Aba Bakrin falyusalli bin nas, muamrisheni Abu Bakari awasalishe watu. Wa hadha at-taqdim min aqwa amarati haqiqati al-khilafa, na hii taqdim kumtanguliza huku Mtume sallam Abu Bakar kwamba awaswalishe watu, na Mtume akawa yeye hajawasalisha, kwa sababu kawaida Mtume ndiye aliyekuwa akiwasalisha Waislamu. Sasa leo hii akawa amemwachia Abu Bakar ndiye awasalishe. Hii ni alama kubwa juu ya ukhalifa wa As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Wa bihi istadalla ajillau sahaba, na kule kutangulizwa Abu Bakri kwamba awasalishe watu, wakastadili wale watukufu katika masahaba ka Umar, kama Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, wa Abi Ubaida na Abu Ubaida, wa Ali na Ali radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Wote hao walistadili juu ya ukhalifa wa Abu Bakri kuhusiana na swala la Mtume kumtanguliza Abu Bakari kwamba awaswalishe Waislamu. Walisemaje? Walisema radhiyahu lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama li amri dinina afala narullahu li amri dunyana. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemridhia Abu Bakari kwa ajili yetu, kamridhia Abu Bakari kwa ajili yetu atuongoze katika mambo ya dini yetu, nayo ni swala, ambayo swala ndiyo muhimili mkubwa wa Uislamu baada shahadatain. Kwa nini sisi tusimuridhie kwa mambo ya dunia yetu? Huyu Abu Bakri karidhiwa, Mtume kamwambia atuongoze, akamridhia atuongoze mambo yetu ya dini. Kwa nini sisi tusimridhie huyu Abu Bakari atuongozee mambo yetu ya kidunia ambayo ni ukhalifa? Akastadili Ali ibn Abi Talib na Abu Ubaida na Umar ibn Khattab radiyallahu anhum, wakastadili kwamba kwa kuwa Mtume amemwambia Abu Bakari atuongozee mambo yetu ya dini ambayo ni bora zaidi, na sisi ngoja tumridhie Abu Bakari atuongozee mambo yetu ya dunia ambayo ni mambo ambayo sio bora kuliko mambo ya dini. Kwa hiyo wakawa Wamemridhia Abu Bakari awe ndio khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakawa wanamuita Abu Bakari kwamba ni khalifatu Rasulillah, wakawa wanamuita Abu Bakari kwamba ni khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fahadhihi wama shakalaha, hizi dalili na mfano wake, tusawidu wujuha rafidha, unakuwa unazifanya nyeusi nyuso za mashia rafidha, walfasaqati almunkirin, na wale mafasiq waovu ambao wanapinga khilafata Siddiq radhiyallahu anhu wa khalifa wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo hizi ni adilla, na wallahi alhamdu wal minna, tulikuwa tumeshataja adilla nyingi ambazo ni muhkam, na tukataja majawabu ya zile dalili ambazo zilikuwa zimetajwa na mashia kuhusiana na huu khalifa. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumeishia katika hizi dalili ambazo amezitaja musannif na zile ambazo tulikuwa tumezitaja. Insha Allah tabarak wa taala, darsa itakayofuatia tutasoma matlab da'wahum irtidad as-sahaba, matlab ya madai yao kwamba eti masahaba baada ya mtume wote walitoka katika Uislamu. Tutakuja kuielezea hii matlab katika darsa itakayofuatia biidhnillahi azza wa jalla.